7 ya Magharibi kutoa wito wa pamoja yakitaka kuachiliwa kwa wafungwa wa kisiasa na miili ya waliouliwa. Faith Wangare amevalia njuga taarifa hii.
Kwa hali inayoashiria kupuuza kwa wito wa serikali ya Tanzania, shinikizo la kimataifa linaendelea kuongezeka. Kundi hilo la kidiplomasia limesema familia zimesubiri haki kwa muda mrefu, huku likihutumu serikali kwa vifo vya kusikitisha na majeruhi baada ya uchaguzi, vikosi vya usalama kukosa uangalifu na tuhuma zikiwemo mauaji, kutoweka kwa watu, kukamatwa kiholela na kuficha miili.
Haya ambapo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Wito huu kutoka kwa mataifa haya umebuika kuwa wenye umuhimu sana baada ya Tanzania kutowajibika baada ya vilio vya wananchi. Mabalozi hao wanataka kuachiliwa kwa wafungwa wa kisiasa, kutoa msaada wa kisheria na matibabu kwa waliokamatwa na kutekeleza mapendekezo ya AU na SADC. Kwa sasa, jumuiya ya kimataifa inasubiri na kufuatilia kwa makini kuona hatua gani Tanzania itachukua baada ya haya. Faith Wangare, Runinga ya TV47, Nairobi.
Wazee wetu.